Dreams come true. Eliminate hesitation and give into the temptation.
This is extra, extra large.
I see desire in your eyes, and there's no need to fantasize. Come closer, don't lose connection. I know you want this perfection. Come on, sukari na chai chai, mi nawe ni suti na tai tai.
Na chai chai. Na tai tai.
You and I forever till we die die.
Till we die die.
You and I, you and I.
You and I.
Kama sukari na chai chai, mi nawe ni suti na.
Na chai chai. Na tai tai.
Hey, you and I forever till we, hey, you and I, you and I.
Till we die die. You and I.
Woo! You and I, you and I, you and I, you and I, you and I.
We.
Ah.
Oh.
This is extra, extra large.
Goosebumps music.
Kwanza mtu sukari na chai chai.
Ni kama sukari na chai chai. Nini na tai tai.
Ni suti na tai tai.
Wewe.
Yaani ni kwamba unawaza nini mpaka unafananisha mtu na sukari na chai na suti na tai? That is what it is.
Yo, anaitwa Abby Chams kwenye XXL Clouds FM Crazy Friday. Na tegemea chochote pale ambapo unamsikia Abby Chams unafunga macho unasema okay. Kuna wale wa kusema kutakiwa kuwa bongo hiyo, come on. Bongo tutakiwa kuwa na huyu na wengine kama 200 kama hawa
Yes, sir.
Na tuendelee kumpa support ya kutosha ili tusiseme hakutakiwa kwa mbongo, tuseme ni mbongo na tunamu appreciate.
hapa. And I'm proud of that. For real. Yeah. Sema tunatafutaga matatizo wenyewe. Utasikia sisi hatukupaswa kuwa na mtu kama huyu.
Kwa nini?
Why? Why? Nini mbaya?
Exactly.
Abby, karibu sana kwenye XXL.
Asante sana.
It's been a while.
Yeah.
Hongera. You are doing great.
Asante. Thank you so much.
Oh, numbers don't lie.
Numbers don't lie. Yeah.
Hongera by the way kwa deal yako mpya kusign.
Asante. Asante sana.
Okay.
Hebu tuelezee vizuri kuhusu hiyo kwa sababu tangu usign hujaja kwenye XXL, so twende.
Yeah. Yes. Yeah, dude, like unajua kusainiwa kwenye record label kubwa, it's always been a dream of mine.
Okay.
Na hata nilipofikisha miaka 18, like kila mwaka waga naandikaga like ndoto zangu na my goals. Na niliandika nataka kusainiwa with a global record label.
Okay.
Kwa hiyo it just kuweza kuwakilisha sio tu Tanzania lakini East Africa na Africa kwa ujumla on such a huge record label, kwangu mimi it's a huge honor and I don't take it lightly. Like namshukuru Mungu sana and yeah, I'm just excited for all the projects ambao tumeziandaa.
Wow.
Yeah.
Hatari.
Na kuna mtu ambaye anasikiliza, anasema Abby amesainiwa, amesign deal gani?
Okay.
Ni kitu gani Abby amesign?
Yes.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho umesign?
Yeah, so there are different deals. Lakini deal ambayo mimi nayo now is an artist deal.
Okay.
Like yeah, so we wanasimamia tu muziki yangu, like distribution, marketing and etc.
Uh-huh.
Yeah.
Kuna watu ambao wamekuwa wakicomplain kuhusiana na kusign na makampuni makubwa kwamba wanawekwa wasanii hawatoi mangoma mara si nini, so inabidi watu waondoke.
Yep.
Lakini wewe right after umesign ngoma hiyo hapo na sasa una nyingine tena leo umekuja nayo, nini kimetokea?
Yeah.
Wewe unaionaje situation upande wako?
Yes. I think situation ni tofauti for everyone. I guess like for me, like project ambayo ya kwanza tunaifanya as an EP. Na hao hawawezi kuja kichwani kwangu yani kunitengenezea muziki, kunifanya like ni mimi mwenyewe kuamka ku make music, kuwatumia, we meet up about it, like it's about the artist.
Yeah.
Kuna artists wanapewa deal lakini hawatoi mwaka nzima kwa sababu themselves they just like maybe they just aren't motivated. Lakini pia it does take a while for other people, I guess, cause one, kwa sababu labda hawana hiyo discipline and motivation, so they take longer. Lakini pia team is so much bigger now, so hata like kabla tujafanya release, let's say that comes out, maybe we've spent months dealing with it, so it does take a while.
Yeah.
Yeah.
Safi safi.
Okay.
Kwa hiyo ni wakati mwingine haya mambo ya kulalamikia labda usi umeingia kwenye sehemu alafu wanakusubirisha sana, kumbe ni mipango, yeah?
Kwenye ma record label kwa mujibu wa Abby anakwambia, yani saa nyingine wewe huna motivation tu mwenyewe, kwa hiyo umekaa umepewa dili lakini mwaka mzima hujatoa chochote.
Yeah.
Lakini inachukua kamuda ila ni flexible kwa mujibu wa Abby na namna ambavyo anaona. Mimi niko interested kujua Abby,
Yeah.
sehemu yote ambayo kwanza umekuwa mbele ya macho yetu, right? She has grown up in front of our eyes.
For real.
Na baadaye amekuja kuwa kwenye spotlight baada ya kusign hii deal, Kennedy.
Ghafla tu ndo anazidi kuwa kwenye spotlight kwa nyanja tofauti. Moja kati ya nyanja hiyo ni pamoja na kusema kwamba yeye hajui kupika ugali.
Oh my God.
Alisema anajua
Wow.
Najua, nikusoma.
lakini ghafla ile video yake ambayo alikuwa anafanya mahojiano nadhani na video ikaenda viral mitandaoni, ikawa ni challenge kwenye TikTok.
Yeah. Yes. Yeah.
Nilifurahi kuona Abby hakuichukulia kama kitu cha kukereka, bali yeye akaifanya ile challenge. Ulijisikiaje kwenda mtandaoni? Siwezi kusema completely positive, yani kwa namna fulani ambayo watu udem vipi?
Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema ile ndo mara yako ya kwanza moja hivi kuwa dragged, umeona kwenye uselebu wako.
Yeah. Yes. Yeah.
Ile ulijisikiaje kwenye ile situation?
Yeah, kwanza unajua like sikutegemea kwa sababu hata nilipokuwa najibu yale maswali, like najibu tu yani like yani I didn't think about it. Kwa hiyo nilipoanza kuona inazunguka mara watu wananitag nikasema, "Huh? What's up? What's happening?" You know? So it was just like really shocking, and I think kwenye mtandao you always have to be prepared, yani kupata positive and negative comments.
Okay.
So kwangu mimi, I just like, I mean, I'm used to it. Waga I don't really read the comments. Waga sisomi, like nikiingia Instagram na post tu. So I do that kwa sababu I'm just kind of protecting myself from all the hate. But yeah, kwangu mimi niliona like it was hilarious, kama watu they thought of it in a different way. I was just like, "Ah, whatever."
Haijakuumiza hata kidogo kuona kwamba watu wanakucheka mtandaoni kuhusiana na namna gani hujui kupika ugali na vitu kama hizo?
No, no, hapana, because like personally kwangu mimi ni mtu ambaye firstly I'm really big on gender equality.
Haikukuumiza?
Kwa hiyo kwanza nilipoona, the only thing ambayo ilinikera kidogo ni kwamba unajua kuna wasichana wengi wananiangalia kama an inspiration.
Okay.
Kwa hiyo wakiona mtu kama mimi nimeachieve vitu vingi sana, alafu the only thing ambao watu wanaongelea ni swala ya kupika and stuff, inatupeleka back to traditional times like, where we believe kwamba wasichana their only purpose in life ni
Okay.
Ni kupika.
Kupika.
household, kupika, sijui kuosha.
Yeah.
Kwa sababu hata kwenye ile interview niliongelea mambo mengi sana, yani deal iliyosainiwa, lakini kitu ambayo watu walichukua tu ni ile
Ni ile
Ni
kupika.
pale.
kupika ugali.
Kwa hiyo kwangu mimi ikasema da, yani right now tunaishi kwenye muda, modern times where I feel like wasichana tunatakiwa kuwa empower, to know kwamba yeah, you can cook as a necessity, lakini not to be like pulled down maybe kwa sababu mtu amesema, let's say they don't know how to make ugali.
Yeah.
But aside from that, I just saw kwamba it was just a meme and yeah, it was funny.
Mara mwisho umekula ugali lini? Na nani alipika? Bila shaka ni Gabriel.
Watatumia na hii.
Bila shaka ni Gabriel.
Watatumia na hii ujue.
Mimi nataka tu kujua mara ya mwisho na nani alipika. I'm sure aliyepika yuko hapa.
I don't remember mara ya mwisho kwa sababu ugali sio kitu tunakula sana nyumbani. So mara ya mwisho siwezi kukumbuka exactly when, but it was probably a while back.